Mimi naitwa Yefred Myenzi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita. Ni moja ya waandalizi wa maonesho haya ya saba ya teknolojia ya madini pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa na tume ya madini na wenzetu wa TanTrade. Kiukweli maonesho ya mwaka huu tunafurahi kwamba yamekuwa na mwitikio mzuri kutoka kwa waoneshaji mbalimbali ambao wametoka maeneo mbalimbali ikiwemo nje ya nchi, lakini pia wenyeji wenye makampuni mbalimbali ya uchimbaji wa madini, teknolojia za madini, lakini na watoa huduma mbalimbali wakiwemo wenzetu wa mashirika ya uwezeshaji kama EWURA, LATRA pamoja na mashirika ya kifedha kama Benki Kuu na benki nyingine wameshiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba wanawezesha maonesho haya yaweze kufanikiwa. Kwa ujumla, wananchi wamepata fursa ya kuona hizo teknolojia, mitambo mbalimbali, lakini pia kununua kwa ajili ya kwenda kutumia. Mkoa wa Geita ni mkoa wa wachimbaji na mikoa jirani pia ni mkoa wa wachimbaji. Kwa hiyo wengine wamebahatika kupata zana za kwenda kuchimbia huko, lakini wamekutana na wataalamu ambao wana weledi mkubwa kwenye teknolojia ya madini, wamepata elimu ya kutosha. Kwa hiyo tunaamini kabisa baada ya maonesho haya uchimbaji utaboreka kwa sababu elimu walioipata na utaalamu waliopata unaenda kutumika. Na sisi kama halmashauri bila shaka tutaenda kuongeza kipato kwa sababu kadri uzalishaji unavyoongezeka tunapata ushuru, lakini tunapata pia kodi ya huduma kwa maana ya service levy. Maonesho haya kwa mwaka huu yalifunguliwa na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, lakini yatafungwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nitoe wito kwa wananchi wa Geita na wananchi walioko jirani kwanza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kumlaki Mheshimiwa Rais ambaye amepanga kufunga maonesho haya, na kimsingi tunaamini kabisa kadri ambavyo maonesho yamefana ndivyo ambavyo Mheshimiwa Rais atakuja kuhitimisha kwa heshima, na tunaamini baada ya hapa maonesho haya kila mwaka yatakuwa yanaboreka kadri ambavyo tumejipanga sisi kama waandaaji wa maonesho.